Bado tungali katika mikoa ya kaskazini na sasa ni mkoa wa Kilimanjaro. Wakazi wa kijiji cha Nasuro wilayani Same mkoani Kilimanjaro wameuomba uongozi wa mkoa kumuondoa mwekezaji Isaya Malongoza aliyemilikishwa eneo lenye ukubwa wa hekari 100 na serikali ya kijiji hicho isivyo halali.
Wakizungumza katika mkutano wa hadhara, wakazi hao wamesema mwekezaji huyo amekuwa akiwatumia askari kuwakamata wananchi na kuwaweka ndani kwa madai ya kuvamia shamba lake. Sauda Shimbo ana taarifa zaidi.
Mkutano wa hadhara katika kijiji cha Nasuro kata ya Mwembe wilayani Same mkoani Kilimanjaro kati ya viongozi wa mkoa na wilaya. Kubwa hapa ni kujadili mgogoro wa ardhi uliodumu kwa takriban miaka 9 ambapo serikali ya kijiji imemilikisha mwekezaji Isaya Malongoza ekari 100 kinyume cha taratibu. Wakizungumza katika mkutano huo, wakazi hao wamesema uwepo wa mgogoro huo umesababishwa na baadhi ya viongozi wa vijiji, jambo ambalo limekuwa likihatarisha hali ya usalama kijijini hapo.
Mimi ningeiomba serikali kwamba wale watu ambao wamehusika kugawanya ardhi kumpa Malongoza wachukuliwe hatua kali ifuatavyo, kwa sababu wao wangesababisha watu wauane.
Kwa hiyo tunashukuru serikali iendelee kutetea wananchi, na vinginevyo viongozi ambao wanafanya hivi, serikali ikiwezekana kuanzia wilayani, mkoani, itusaidie, kwa sababu sisi wanyonge tunanyanyaswa kwa sababu hatuna chochote. Kama huna pesa unanyanyaswa.
Na nasema ukweli, it is high time to be open. Hata munichukie, nitasema niko tayari kufa kwa ajili ya haki.
Awali akitoa taarifa ya mgogoro huo kwa mkuu wa mkoa, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Same Anaclea Shija amesema amepitia nyaraka za mwekezaji huyo na kujiridhisha kuwa mwekezaji huyo hana uhalali wa umiliki wa ardhi hiyo.
Sheria ya ardhi ya vijiji namba 5 ya mwaka 1999 iko wazi kabisa, inaonyesha mamlaka ya kijiji ni kutoa ardhi kwa kufuata utaratibu wa kuihusisha halmashauri ya kijiji, lakini vile vile kuhusisha mkutano mkuu ambao ndio unajumuisha wananchi wote.
Kufuatia mgogoro huo, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Said Meck Sadiki amewataka viongozi wa vijiji kuacha tamaa za kuuza maeneo bila kufuata sheria za ardhi na kupelekea migogoro ya mara kwa mara isiyo ya lazima.
Sitaki kusikia mtu anadhalilishwa, na kama kuna hatua zozote zinazotakiwa kuchukuliwa na jeshi la polisi, labda wametumwa na nini, wampigie RPC. RPC aniulize mimi. Tumeelewana? Sasa hao mliozuiwa kulima mumshtaki huyo aliyewazuia.
Nikiripoti kutoka wilayani Same, Sauda Shimbo, TBC.